Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, maandiko anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Nguvu ya akili yako. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu wa Mungu unatakiwa kuelewa mtu ameumbwa kwenye sehemu tatu. Mtu ni kiumbe cha kiroho, mtu ni kiumbe cha kiakili, na mtu ni kiumbe chenye mwili. Binadamu ameumbwa kwa sehemu tatu. Unaposoma kitabu cha Mwanzo, nafikiri ni sura ile ya kwanza mstari wa 26, unamwona Mungu anaanza kuongea kwa habari ya uumbaji. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, ili wakafanya nini? Wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wote waliopo kwenye nchi. Alafu mstari wa 7, Mungu, maandiko yanasema Mungu akamfanya mtu kwa sura na mfano wake. Kuna kitu cha msingi kimefichwa hapo ambacho tunakiona. Cha kwanza ni roho. Mungu alipotaka kumuumba mtu, sehemu ya kwanza alienda kuitoa kwenye yeye, akasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Ukisoma maandiko utakuja kugundua wanyama waliumbwa kutoka kwenye ardhi, mimea ilitokezeshwa kwenye ardhi, samaki walitokezeshwa kwenye maji, ndege walitokezeshwa angani. Lakini alipotaka kumuumba mwanadamu alimuumba kutokea kwenye yeye. Angalia hii kitu vizuri, very important. Mungu alipotaka kuumba kila kitu, kwanza alihakikisha kuna asili ya kile kitu, ili kile kitu kiweze kutokea kwenye asili yake. Na kufundisha somo la msingi sana, naomba unisikilize vizuri. Mungu alipotaka kuumba kila kitu, kila kitu alihakikisha kwanza ametengeneza asili ya kile kitu ambacho ndio kama msingi, foundation ya kila kitu. Kabla ya kuumba mimea na wanyama, alihakikisha kuna ardhi. Na ukiangalia ardhi ndio territory ya mimea na wanyama. Wanyama na mimea wote wanaishi kwenye ardhi na wanapatikana kwenye ardhi. So Mungu alihakikisha kuna asili kabla ya kuleta vile vitu. Na alipokuwa anaumba wanyama, utasoma kwenye kitabu cha Mwanzo imeonyeshwa Mungu alisema na ardhi, nchi izae wanyama. So nchi ikaleta wanyama na mimea ikatokezeshwa kwenye nchi. Alipotaka kuumba samaki, alihakikisha kwanza kuna water bodies, maji ya kila namna, alafu akayaambia maji, samaki wazaliwe ndani ya maji. Alipokuwa anatengeneza ndege, alihakikisha kwanza kuna anga ambalo ndege ndio maskani yao, alafu akaliambia anga, anga likaleta ndege. Alipotaka kumuumba mwanadamu, alirudi kwake yeye mwenyewe, akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Maana yake unaona sehemu ya kwanza ya mwanadamu imetokana na Mungu, imetokana na uungu, ina asili ya Mungu, na hiyo sehemu ndiyo roho. Sehemu ya pili ya mwanadamu imetokana na ile roho kuingia kwenye mwili, tunapata kitu kinaitwa akili. Sehemu ya tatu ya mwanadamu ni huu mwili ambao umetoka kwenye mavumbi ya ardhi kwa ajili ya kumfanya mwanadamu aweze kusustain anapokuwa hapa duniani. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu ni kiumbe kimoja ambacho ndani yako una vitu vitatu vinavyofanya kazi kwa kushirikiana. Unao huu mwili ambao ni jumba unalitumia kufanya maisha hapa duniani, lakini unayo akili au utashi au kile ambacho maandiko yamesema nafsi hai, ambayo hiyo unaitumia baada ya roho yako kuwa ndani ya mwili. Wanasayansi wanathibitisha kwamba mtu anapofariki, mtu anapokuwa amekufa na roho yake imeondoka kwenye mwili, inachukua kati ya sekunde kadhaa mpaka akili yake kuacha kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu roho inapoondoka kwenye mwili, akili haiwezi ikaendelea kufanya kazi. So kuna between sekunde kadhaa, between sekunde 5 mpaka sekunde 30, mtu anakuwa anajua kwamba nimekufa, alafu ubongo wake una shut down, mfumo wake unazima, huyu mwili unakuwa tu umebaki empty. So Kuna kitu ambacho Mungu amekupa cha kipekee, na hicho kitu ni akili. Hiki ambacho sehemu nyingine wanakiita nafsi, sehemu nyingine wanakiita mind, sehemu nyingine wanakiita utashi, ndio hicho ambacho mimi napenda kukiaddress kama akili. So mtu wa Mungu lazima uweze kujua kwamba Mungu amekupa akili, amekupa akili, amekupa uwezo wa kujiongoza, amekupa uwezo wa kujitambua na kuyatambua mazingira yako. Mungu amekupa uwezo wa kujitawala na kuutawala ulimwengu wako. Mungu alikupa akili ili yeye apumzike kufanya kazi. Ukiangalia wanyama walipewa ardhi peke yake. Hatujawahi kumwona simba anakwenda kuishi kwenye maji. Hatujawahi kumwona simba anaruka angani. Lakini pia ndege amewapa anga kama sehemu yao ya maisha. Hatujawahi kuona ndege ambao wameamua tu kuishi kwenye ardhi ya ruki angani. Huyo atakuwa sio ndege, huyo ni kuku sasa unamzungumzia. Lakini samaki wamepewa maji. Lakini alipokuwa anaongea na mwanadamu akamwambia, wewe ninakupa utawala kwenye ndege wa angani, samaki wa baharini na kila kitembeacho na kitambaacho juu ya ardhi. Maana yake nini? Mungu alimuumba mwanadamu kama mtawala wa kila kitu ambacho yeye amekiumba hapa duniani. Sijui kama unanielewa. Na Mungu aliamini kwamba hivyo vitu vyote mwanadamu anaweza akavifanya kwa kutumia akili ambayo Mungu amempa, akili ambayo Mungu amekupa. Sasa swala la msingi ambalo unaweza ukawa unajiuliza, akili yako ni nini? Akili yako ni nini? Tunapozungumzia akili, nimekusomea andiko tayari, nimekwambia kwamba una vitu vitatu, una roho, una mwili na una akili. The question is, akili yako ni nini? Akili yako imebeba nguvu gani? Kipindi fulani niliwahi kusoma kitabu cha Bishop T.D. Jakes kinaitwa Instinct. Na kwenye kile kitabu mtumishi wa Mungu akashare story moja ya kipekee sana. Anasema alipata fursa ya kwenda kwenye zoo za wanyama South Africa. Na alipokuwa kule aliona wanyama wa kila namna. Aliona simba, aliwaona tembo, aliwaona chui na wanyama wengine wengi. Na baada ya kuona wanyama akaanza kujiuliza hili swali kwamba ikiwa Mungu amempa tembo ukubwa aliyompa, ikiwa Mungu amempa simba nguvu na ule uwezo wa kuunguruma na muungurumo wake ukafanya kila kiumbe kilichopo karibu na yeye kuogopa, ikiwa Mungu amempa chui uwezo wa kukimbia, uwezo wa kujikunja na kuruka kwa kiwango cha ajabu, the question is, Mungu amempa mwanadamu nini? Mwanadamu ambaye amepewa mamlaka ya kutawala na kuongoza kila kitu hapa duniani, mwanadamu ambaye ndio gavana na mtawala anayewakilisha utawala wa Mungu hapa duniani, mwanadamu amepewa nini? Ukiangalia ukubwa wa tembo, tembo ni mkubwa sijui mara ngapi ya mwanadamu. Uwezo wa nguvu alizonazo simba sijui ni wingi kwa kiasi gani. Uwezo wa chui kukimbia, mwanadamu hafui dafu. The question is, mwanadamu amepewa nini? Alipotafakari sana akagundua kwamba mwanadamu amepewa akili. Uwezo wa ajabu ambao Mungu amempa mwanadamu ni akili, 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 mtu wa Mungu. Ukimchukua simba ukamweka hapa duniani kwa miaka 1000, nataka nikuhakikishie simba utamkuta ni simba yule yule. Atakuwa anakula kwa kuwinda, atakuwa anakula nyama. Hauwezi ukamkuta simba akapata akili ya kujenga nyumba, ya kutengeneza viatu, ya kuanza kulima mashamba ili aanze kula chakula kutoka mashambani. Lakini mwanadamu aliyepewa miaka 1000 sio mwanadamu wa level ile ile ya miaka 1000 iliyopita. Ndio maana unaweza ukafuatilia historia za dunia wakakwambia kwamba kipindi cha zamani kulikuwa na watu ambao walitumia mafarasi kama magari. Kuna watu walitumia mitumbwi kama usafiri, lakini sasa hivi tuna magari yanakimbia, tuna ndege zinaruka angani, tuna boti zinazokimbia kwa spidi ya hatari. Mwanadamu ana evolve kila kipindi, ana evolve kila majira, anapiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Zamani tulikuwa na nyumba za mapangoni, wakaja watu wakaanza kutengeneza nyumba za mawe, nyumba za tope, nyumba za nini. Sasa hivi tuna nyumba za vioo. Sijui kama umewahi kuona, kuna kampuni moja nimewahi kuifuatilia mtandaoni, wanasema hawa jamaa ukiwaelekeza location yako ukawaambia unataka jengo la kutumia tu vioo, wana uwezo wakaja na vile vioo ndani ya masaa 12 wakawa wamefunga kila kitu na nyumba ikawa inatosha kukaa. Sehemu nyingine niliwahi kuona wametengeneza gorofa kwa kutumia hivyo hivyo vioo. Sio hivi vioo ambavyo unavitumia kujitazama ukikipiga na jiwe kinakatika. Viko vioo maalum kabisa ambavyo vina uwezo mgumu kama ukuta huu ambao unatengenezwa na simenti au zaidi ya ukuta. So mwanadamu anatumia akili kujiendeleza, anatumia akili kujiongeza, anatumia akili kubadilika, anatumia akili kufanya maamuzi yanayopindua maisha yake. So akili ni nini? Akili ni nini? Akili ni uwezo wa kufikiri. Kitu cha kwanza unachotakiwa ukijua kuhusu akili, akili ni uwezo wa kufikiri. Mungu katika historia yake ya kuwa Mungu, Mungu hakuwahi kutengeneza meza. Mungu hakuwahi kutengeneza kiti. Mungu hakuwahi kuumba kitanda. Kitu pekee ambacho Mungu alikifanya, Mungu alitengeneza miti. Akamwachia mwanadamu assignment ya kufikiri. Akamwachia mwanadamu assignment ya kuendelea kuwaza nini naweza nikafanya na hivi viti. Mungu alichokifanya, alitengeneza rasilimali, raw materials, resources, alafu akamwachia mwanadamu uwezo wa kuziendeleza zile resources. Nataka nikuhakikishie, kutoka kwenye mti ambao Mungu aliutengeneza mpaka kwenye kiti, mpaka kwenye vitanda, mpaka wengine wanasema miti ndio inatengeneza karatasi, karatasi ndio tunaleta madaftari. Mungu hakuwahi kuhusika. Ni uwezo wa akili ambayo Mungu alimpa mwanadamu. So ukiniambia kwamba umestaki kwenye issue fulani, umekwama kabisa, kila unapojaribu kuwaza umekosa breakthrough, umekosa mpenyo, nitakurudisha tu kwenye kutumia akili yako kuweza kufikiri, kwa sababu kitu chenye nguvu ambacho Mungu alimpa mwanadamu, Mungu alimpa mwanadamu uwezo wa kufikiri, akili ambayo inatumia capacity kuweza kufikiri na kusababisha vitu vya kitofauti viweze kutokea. Namba 2, akili ni uwezo wa kufanya maamuzi yanayobadilisha hatima yako. Akili ambayo Mungu amekupa ni uwezo wa kufanya maamuzi yanayobadilisha hatima yako. Hatima yako inabadilishwa na maamuzi ambayo unatakiwa kuyachukua, maamuzi ambayo unatakiwa kuyafanya na akili yako. Ukweli ni kwamba una machaguzi ya kuamua kitu gani utasikiliza kwenye maisha yako, kitu gani utasoma kwenye maisha yako, mahali gani utakaa kwenye maisha yako, watu gani utawafanya kuwa marafiki, lakini hauna machaguzi kutokea kwenye matokeo ya vile vitu ambavyo umevichagua. So akili yako unatakiwa kuitumia pindi unapofanya machaguzi, unapofanya maamuzi kwamba nitaenda huku na sio huku, nitakaa pale na sio kule, nitasoma hiki na sio kile, nitaweka muda wangu kwenye hiki na sio kwenye kile, nita entertain mambo haya na sio mambo yale. Ukiwa unajua kabisa kwenye kila machaguzi unayofanya kuna consequence nyuma yake. Kwenye kila maamuzi unayoamua kuna consequence nyuma yake. So akili ni uwezo wako wa kufanya maamuzi, maamuzi yanayobadilisha muktadha wa maisha yako. Namba 3, akili ni uwezo wa kujifunza. Akili ni uwezo wa kujifunza. Mtu wa Mungu, nataka nikuhakikishie, kila kitu ambacho haujawahi kukipata kwenye maisha yako haujakipata kwa sababu haujajua unachopaswa kujua. Siku ambapo utajua kitu ambacho haujui, utaanza kupata matokeo ambayo haujawahi kupata. Naomba nirudie kwa namna nyingine. Unapomuona mtu anapata matokeo ambayo haujawahi kupata, that tells you kwamba huyo mtu anajua ambacho haujawahi kujua na possibly anafanya ambacho haujawahi kufanya. Siku ambapo wewe utaishughulisha akili yako kujifunza ili uweze kujua ambacho haujawahi kujua, kuanza kufanya ambacho haujawahi kufanya, ndio siku utakayoanza kupata matokeo ambayo haujawahi kupata na kuanza kuona hatua ambazo haujawahi kujua. Akili yako inatakiwa kutumika kuweza kujifunza. Akili inatakiwa kuweza kutumika kuanza kujifunza. Kipindi fulani nakumbuka nilikuwa kwenye session moja ya wanavyuo, nafikiri ilikuwa ni fellowship ya DIT, nikaenda kuwaambia moja kati ya uwezo ambao utakuja kuleta mabadiliko makubwa duniani ni ability to learn, uwezo wa kujifunza. Watu ambao watakuwa na uwezo wa kujifunza kwa haraka, kujifunza kwa ufanisi na kuleta kwenye ufanyaji kazi vile vitu ambavyo wamejifunza, ndio watu ambao watakuwa wanaweza kuendana na kasi ya mabadiliko, kuendana na kasi ya matokeo. Naomba nikurudishe nyuma, kama wewe ni mfuatiliaji wa dunia na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi duniani. Ukirudi miaka 10 nyuma, utakuja kugundua hakuna mtu ambaye angewahi kuwaza Comedian wangekuwa na nguvu kama walionao sasa hivi. Utakuja kugundua hakuna mtu aliyewahi kuwaza kama tutakuwa na professional inaitwa dancing. Kipindi kile madansa waliokuwa wanakuwepo kwenye hizi bendi mbalimbali maarufu Twanga Pepeta sijui na bendi nyingine, walikuwa wanaonekana ni makahaba, watu ambao hawaeleweki. Lakini sasa hivi tunaanza kuona kwamba dancing inaweza ikawa career, na kuna watu wamewekeza kabisa kwa ajili ya kufanya hiyo dancing kuwa ndoto yao, ndio kazi zao. Sasa hivi kuna watu, kijana anazaliwa anasema mimi natamani kuwa mchekeshaji, wakati kipindi kile mchekeshaji mpaka maisha yake alikuwa anaonekana kama kituko. Nini kimetokea? Internet. Internet imeleta mabadiliko makubwa. Internet imeleta tofauti. Sasa hivi kuna watu wanaitwa content creators, watu ambao unakuta mtu anamiliki ka YouTube account, anamiliki ka Instagram, anamiliki mitandao yake ya kijamii, anafanya tu content mbalimbali. Kuna wengine wamekuwa ni watu tu wanaenda kuwauliza watu kuhusu personal life, kuhusu personal issues. Kuna watu sasa hivi mpaka wameingia, wametengeneza taaluma ya kwenda kufumania watu ambao wanawasaliti wapenzi wao. Dunia imebadilika kwa kiwango cha juu. Kwa nini? Kwa sababu tuna mitandao ya kijamii. Gharama za kufanya matangazo zimebadilika. Biashara ndogo inaweza ikachallenge biashara kubwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mitandao ambayo inaweza ikasababisha watu waweze kuinteract na kuuza bidhaa zao kwa urahisi. So tunaweza tukaona mabadiliko ya kiwango cha juu yanatokea sasa hivi. Nataka nikuhakikishie, msomi ambaye amesoma anaweza akakosa kazi. Kijana ambaye anajua kutumia mitandao ya kijamii vizuri anaweza akawa na uwezo wa kutengeneza pesa ndefu kuliko msomi ambaye amesoma kwa level ya masters na PhD. Kwa nini? Kwa sababu tuko kwenye dunia tofauti. So ability to learn ni moja kati ya uwezo unaotakiwa kucraft, kuutumia, kuuheshimu na kuutumia kwa faida yako. So akili yako ina uwezo wa kujifunza, na naomba nikuhakikishie kitu. Moja kati ya kitu cha ajabu kuhusu uwezo wa mwanadamu kujifunza, uko kama mpira. Kadiri ambavyo unaweza kuuvuta ndivyo ambavyo unatanuka. Mwanadamu ana uwezo wa kujifunza na kubadilika anytime. Anytime. Kuna tafiti moja iliwahi kufanywa na wanasayansi kipindi cha nyuma kuweza kuangalia uwezo wa akili ya mwanadamu. Walichukua mtoto mdogo mdogo kabisa ambaye amezaliwa kwenye familia ya, let's say tuseme amezaliwa Afrika, alafu akamchukua yule mtoto akampeleka Germany. Baada ya miaka miwili yule mtoto alikuwa anaongea fluent Kijerumani, fluent bila shida yoyote. Ndio pale wakaja kugundua kwamba it's not about damu ya mtu anapozaliwa, ila ni kile ambacho anajifunza kwa watu waliomzunguka. That tells kwamba mtoto anayetokea kwenye familia ya kimaskini ya kimaskini, ukimtoa pale mapema ukampeleka kwenye jamii ya watu ambao wana kacha ya mafanikio, wana mifumo ya mafanikio, akawa trained kwenye ile jamii, huyo mtu atakuja kufanikiwa kuliko ndugu zake. Kwa nini? Kwa sababu amefunzwa vitu tofauti na watu wengine. So I challenge you, unao uwezo wa kujifunza. I don't care umestrike kwenye eneo gani. Yamkini wewe ni mfanyabiashara ambaye sasa hivi una struggle na kufanya mauzo. Nataka nikuhakikishie haujafanikiwa kuuza kwa sababu kuna vitu bado haujajua, secret behind masuala ya mauzo. Haujajua siri fulani ambazo ukizijua zitakupa capacity ya kujua kutangaza, zitakupa uwezo wa kusuka mipango ya mauzo, zitakupa ujasiri wa kutangaza bidhaa zako kuliko kipindi kingine chochote kile. Yamkini wewe unajitafuta kwenye huduma, unajitafuta kwenye uchumi. Nataka tu nikuhakikishie kuna vitu ukivijua, you will never remain in darkness. Hautabaki gizani, utaanza kupata matokeo ambayo haukuwahi kudhani anaweza kupatikana kwa urahisi namna hiyo. Namba 4, akili ni nini? Akili ni uwezo wa kudadisi na kutokubali kushindwa na kitu. Unajua mwanadamu by nature ni mtu mwenye udadisi. Ndio maana unaweza ukaona inapotokea ajali watu wote wanareact kukimbilia kwenda kushangaa. Mwanadamu kikawaida huwa anapenda tu kujua vitu, anapenda tu kufuatilia fuatilia vitu. So shida ni kwamba watu wengi wanaitumia hiyo neno, kuna neno la Kiingereza linaniaga vigumu kidogo, wanasema sijui ni curiosity, something curiosity, uwezo wa kudadisi, kutaka kujua vitu.
Hiyo ability ya kutaka kujua vitu, watu wengi wanaitumia vibaya. Watu wengi wanawekeza kwenye kufuatilia maisha ya watu. Ndio maana unaweza ukaona, mtu wa Mungu, watu wengi sana wamejaa kwenye peji za udaku kufuatilia maisha ya watu maarufu. Wanataka kujua fulani ana date na nani, fulani ameachana na nani, fulani alivaa nini, fulani ana utajiri kiasi gani. Lakini kama utachagua hiyo shauku ya kutaka kujua vitu, ukaielekeza kwenye vitu sahihi, ukaichaneli kwenye kusudi lako, ukaichaneli kwenye neno la Mungu, ukaichaneli kwenye vitu ambavyo ukivijua vitakupa capacity ya kuzaa matokeo. Believe me or not, within a minute, within a minute, within no time utakwenda juu na maisha yako yatabaki kama yalivyokuwa. Namba 5, akili ni uwezo wa kuumba. Mungu amekupa akili ili yeye Mungu aweze kupumzika. Kama Mungu asingempa mwanadamu akili, maana yake Mungu angekuwa anatakiwa kuja kushuka kila siku kufanya vitu kwa ajili ya mwanadamu. Lakini kwa sababu Mungu amekupa akili, you have to use that brain, you have to use that mind, you have to use huo uwezo ili uweze kusababisha vitu vya tofauti viweze kutokea kwenye maisha yako. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23, maandiko yanasema, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Ili andiko ukilipeleka kwenye English version, hii moyo wametumia neno mind, anasema guide your mind, guide your mind, guide your mind, guide your mind. Linda moyo wako, linda, linda, linda fahamu zako, linda akili yako. Najua moyo ni kiungo kwenye mwili. Moyo kazi yake ni kusukuma tu damu, haina shughuli nyingine. Kwa hiyo moyo uliokuwa unazungumziwa hapa ni mind, kwa maana ya akili, utashi, ufahamu, uwezo wako wa kujitambua. Hii mind ndo mhubiri alikuwa anatumia kusema linda, linda hizi fahamu zako kuliko zote zilindavyo. Kwa nini? Kwa sababu ishu zote za maisha yako zinaamuliwa hapa. Nafikiri ndio maana Mtume Paulo alienda mbali sana akasema, kwa maana vita zetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya kila falme na mamlaka. Alafu mbele akasema tukiangusha kila fikra inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo. Mtu wa Mungu, natamani niweze kukuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, ile nguvu ya kipekee, nguvu ya kutenda maajabu, nguvu ya kiungu ambayo Mungu aliiweka kwenye akili yako ikafufuke sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila namna ambayo Mungu aliitegemea uweze kuitumia na ikalete matokeo ya tofauti kwa kupitia akili yako, I command it kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo nguvu ikadhihirike, hiyo nguvu ikaanze kufanya kazi na kukuletea matunda na kukuletea faida. Kila namna ya akili yako kusinzia, kila namna ya akili yako kupigwa kutokana na mitazamo ya watu wengine, kupigwa kutokana na maneno ya watu wengine. Yamkini kuna mtu aliwahi kukunenea na kukuambia wewe ni mjinga. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafuta rekodi ya hayo matamko, nina neutralize nguvu ya hayo matamko, ninakutangaza wewe ni mwenye akili njema. Maandiko yanasema wewe ni kichwa na sio mkia, kwa maana Mungu amekupa uwezo wa kiakili. Mungu amekupa uwezo wa kiakili, na naziamuru akili zako sasa zikaanze kuangaza, zikaanze kushangaza na kukuwezesha kupata matokeo ya tofauti tofauti na kipindi kingine chochote. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ukaushuhudie wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mtu wa Mungu, umebarikiwa, umelindwa na umetunzwa katika Kristo Yesu. Amen. Tukutane kwenye session nyingine.